Hapana. Hii ni second edition. Actually ile last time ilikuwa back to back, sijui FKF Cup na kuna Women's Cup, something of sort. So zilikuwa cup mbili zenye walishinda. Walishinda mbili, ile walipiga Vihiga then wakapiga Thika. You remember? Sasa hizo cup huwa zinanichanganya, sijui ni gani na gani. Kuna FKF Cup, FKF Women's Cup.
Game mbili zilikuwa semi na fainali ndio unasema?
8, 10, 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 6, 7. Wanisikia? Hey, sasa ndio vitu vipotea kwa kichwa.
Juu radio call iko minimum kabisa.
Ina sound weird. 30 seconds good.
Huwezi postpone hiyo live. 30 seconds na sound isikike.
Unajua sura tunaongea ziko na.
Ahlan wa sahlan wa marhaba, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote ulipo. Karibu kwenye raundi ya 32 michuano ikiwa ni wa wanawake wa FKF Cup. Kumbuka kwamba timu 32 zimeweza kuingia kwenye draw hii, na hii leo tutakuwa tunajua ratiba rasmi ya jinsi timu hizi zitakavyocheza. Na kumbuka kwamba wanajeshi wa Ulinzi Starlets wa ligi kuu ya wanawake ndio mabingwa watetezi. Timu 10 kutoka Kenya Women Premier League, timu 16 kutoka divisheni ya kwanza na pia timu 6 kutoka kaunti. Kwa hivyo ni draw ambayo tutakuwa tunaishuhudia hapo baadaye. Na karibu kwenye mjadala, tutakuwa tunazungumzia soka ya wanawake, timu ya taifa ya Kenya wanawake Harambee Starlets na ligi kuu ya wanawake. Jina langu ni Toto Arege. Sipo peke yangu, nipo na jopo hapa ambao tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na soka ya wanawake, masuala yote ambayo yanahusiana na soka ya wanawake. Pembezoni upande wangu wa kushoto ninaye Terry Ouko. Hakuna ambaye amjui Terry Ouko. Ikiwa unafuatilia soka ya wanawake huwezi kosa kumjua Terry Ouko. Na pia hapo katikati tuna bingwa, tuna legend ambaye ni kocha Beldine. Tutakuwa tunazungumza naye pia kuhusiana na ukufunzi ambao alianza akiwa na miaka 12, 12 years. Kwa hivyo ni kitu kikubwa zaidi. Na pia hapa kando yangu tunaye nitamwitaje? Nitamwita Messi, nitamwita Ronaldo ambaye anatetemesha kamba kweli kweli kwenye soka ya wanawake. Wendy Achieng Atieno ni kwa sasa ndiye mfungaji bora ligi kuu ya wanawake baada ya raundi ya 10 ya michuano ya ligi kuu. Ana mabao 13. Ambaye anamfuata kwa karibu sana ni mshambuliaji wa timu ya Kisumu All Starlets Monica Etot ambaye ana mabao 8, alafu Chris Kach anafuata kwenye nafasi ya 3 na mabao 7. Kwa hivyo inaonyesha kwamba ni kazi nzuri ambayo anaifanya, na msimu huu huenda akachukua kombe hilo ama akachukua ile golden boot. Kwa hivyo tutaanza tu mjadala kuzungumzia soka ya wanawake. Terry, umekuwa hapa kwa muda mrefu. Unaweza zungumzaje soka ya wanawake kwa ujumla tu, timu ya taifa ya Kenya wanawake Harambee Starlets na pia Kisumu All Starlets?
Asante sana. Naomba kuchanganya, maanake sitaongea Kiswahili sanifu kwa muda mrefu.
Kubalika? Okay.
So I'd like to say that women football has come a long way. And if you look at the progress for the last 10 years, it's amazing. Because in the past, we never used to have such, like, say, the Women's Cup, and also very organized leagues that have fixtures that are followed to the letter. So if you ask me, women football has really grown. I know it's still in its developmental state, but if you look at how it was, say, 2 decades ago, there's a lot of progress, positives everywhere. And you can attest by even the fact that now we are able to have players playing professionally, meaning there's visibility, meaning there's goodwill for the game. So for me, I think there's a lot of progress. I know we still have a long way to go, but so much has happened. Yeah.
Coach, last year Vihiga Queens represented Kenya in the CAF Champions competitions ambazo zilifanyika nchini Egypt, wakaweza pia kushinda CECAFA. Where are we as far as women football is concerned? Ukiangalia Vihiga walienda kuwakilisha Kenya katika mashindano ya CAF.
Where are we? We are growing, growing, and it's a massive growth. The last time I witnessed some good soccer before 2015-16 was in 2010 when we had UNICEF as sponsors. Kabla hapo katikati kumekuwa na mchanganyiko sana, kumekuwa vitu hazifanyiki vizuri. Then when the administration changed from Nyamweya era, vitu zikawa zinafanyika, tukaanza kuona kuna mwangaza, tukaanza ku witness growth in women football, tukaanza kuona, tukaenda mpaka AWCON. So ukiniuliza where are we, we are somewhere good, but we are still growing. Yes.
Wendy, ukiangalia wakati Ababu Namwamba aliingia ofisini mwaka jana, alisema kwamba women football is no longer a third wheel. Kwa hiyo ameweza kupatia soka ya wanawake kipaumbele. Maybe unakubaliana naye kwamba soka ya wanawake in the next maybe 5 years itakuwa very different na saizi?
Asante sana. Nakubaliana na hiyo kwa sababu ukiangalia hapo nyuma tumeweza kufanya vizuri.
Yeah.
Nimeweza kupata nafasi ya kukua baadhi ya wachezaji kwenda AWCON kule Cameroon 2016, na hayo yote yalifanyika kwa sababu tulikuwa na support, tulikuwa na sponsorship, Kulikuwa na good publicity kwa media and pia tulipewa support na federation kwa sababu tuliweza kufeature kwa international tournaments, of which ilitusaidia sana kuprepare for the major tournament. So kwa sahii nafikiria hiyo support ikija sasa, in the next 3 years maybe tutaweza kufika hadi World Cup ya wanawake. Yeah.
Terry, tuzungumzie soka ya wanawake local, the Kenya Women Premier League. It's not paying, that's a fact. Maybe nini tunaanguka wapi? Ni wapi ambapo tunafaa kurekebisha?
Firstly, there's the element of just packaging and branding. If you look at the teams in the Women Premier League, some of them are, they have really good social media pages, for instance. Take an example of Vihiga Queens. If you want information, you get it. It's readily available. So I think that if we continue branding and packaging our teams, especially also players going out of their way to brand and package themselves, we can attract sponsors. Because even if I am a sponsor, umesema hakuna pesa. Why? Because probably the sponsors are looking at that and thinking, what's in it for me? Because we also have to give them value for money, right? If I'm investing in you, then you have to give me value for money. So I need to see that if I invest in you, then I'm getting a return on investment. So for me, if we continue packaging our brands and just also knocking doors and probably fundraising collectively, because I believe the future is collaborative. Think about it this way: if we could just approach a sponsor as a collective, just sell the whole league and tell them, we are 12 teams, this is how we've been branding ourselves, these are the numbers, these are the number of fans that come to our leagues every day. Because I know Women Premier League has fans, the people who travel to go and watch Vihiga play from all walks of life. The people go to Kamtoyoyo to see, say, Makolanders play in the Women Division 1 League. So you can't tell me that we don't have fans. We can actually attract fans, but it just depends with how we package our brand and the noise we make around it. And then I think we'll be able to attract funding, because for me, money will solve most of our problems. Talent iko, everything iko, teams ziko, we just need money. Yeah.
Hapo hapo kwa branding, former Vihiga Queens captain Enes Mango is in Cyprus as we speak.
Romania.
Romania, sorry. Aliweza kusign, aliweza kuandika mkataba na kampuni ya Manji Biscuits. Hii ni kutokana na vitu ambavyo anapost kwenye social media yake. Maybe players wafanye nini? Unapata player ameenda maybe bash, anaenda hapo anapost picha akilewa, akivuta shisha. Hii itatusaidia kweli ku grow soka ya wanawake Kenya?
Sijaona players wa Women Premier League wakivuta shisha, lakini what should be done is more training, capacity building on communications and branding, because pia haikuji rahisi. You need to be trained. Maybe wewe umali from where you sit unaona hii na ball navuta shisha ama nikipost nitapata likes. Si unajua young people wanapenda hiyo validation, anapenda likes, anapenda vitu kama hizo. But probably your time haoni implication ambayo iko nayo katika career yake. You find some have very funny names on social media.
Yeah, sure.
Hajiiti Wendy Achieng, atajiita Ronaldinho something something. Anasahau ya kwamba ana need kubrand Wendy, I need kubrand a brand that is already selling. Unacheki? So for me, more training, more capacity building on that area. Let's not assume that they know. Just remind them, train them on how they can package themselves, not only on social media, but also outside there, because they are ambassadors, there are kids looking up at them, there are brands, they're branding the league. Mtu akiona Wendy akimess huko nje, anachora picha ya, say, Thika Queens as a whole, because ana represent Thika Queens. So yeah, training, more capacity building on branding and communications. Yeah.
Coach, ulikuwa Tanzania juzi ukaisaidia Highway High School kufika kwenye finali ya michuano ya East Africa Games, na ukaangalia timu kutoka Uganda, ukaangalia Kenya, ukaangalia Tanzania, ukaona kuna utofauti mkubwa. Maybe ulijifunza nini ambacho unaweza tusaidia kuleta Kenya ili kuweza kusaidia wachezaji wetu kukua? Unapozungumzia social media, Unapozungumzia kuwapatia support uwanjani na pia nje ya uwanja.
Kitu ya kwanza ile nilijifunza ni Kenya kuna a lot of quality kwa football. Tuko juu in all aspects, physical, mental, tactical, technical, tuko juu. What we lack is structures. Teams have not structured themselves so well to have academies. Schools have not structured themselves so well to be able to participate in such stages. Hao wengine kitu wametushindia nayo, I will tell you, nilikutana na coach wa St. Mary's Chitende just before we played, akaniambia hawa ni watoto wamekuwa nao from 6 years and now they are 18, 19 years. So it's a structure that is being followed and it's being followed well, and it's there for men and for women football. Premier League teams are adapting school teams and using them as academies. That is a very positive thing. They're also adapting women teams, women school teams, using them as their academies. Maybe for club licensing, or maybe for the growth of football in their countries. So hiyo ndio utofauti. Tukiwa na goodwill that teams can adapt, Premier League teams wanaweza jisustain and they can adapt women teams and academy teams, then tutaona a very big, big growth. Yes.
Wendy, wewe ni mchezaji. Terry amezungumzia kuhusiana na kufanya branding. Social media zetu za players zinafaa ziwe zinazungumzia masuala ambayo yanahusiana na kitu ambacho wanafanya ambacho ni kucheza soka. Maybe do you players go through some training? Unaambiwa kwamba as a player lazima ufanye vitu kiprofessional. Ukienda kwa page ya Olunga utaona jana alicheza na Al Ahly, ukienda page ya Victor Wanyama utaona amecheza sijui na nani. Maybe do you players go through some training kuweza kueleweshwa zaidi jinsi ya kujipackage as a player?
Well, unfortunately not. Naweza sema most of us come from different backgrounds na pia hakuna ile mentorship na maybe watu wenye una look up onto ama wana kuinspire, pia unafaa kuangalia ni watu aina gani, kwa sababu on and off the pitch you have to be a role model. So ni changamoto na venye Terry amesema na Adi na believe ya kwamba tukipata hiyo elimu yenye inastahili, then majority wataweza kujibrand na watajipackage vizuri na wataonekana. Yeah.
Okay, Terry, umechezea national team and kuna kitu kinaitwa media relation, wachezaji na wanahabari. When should the player avail him or herself kufanya interview na wanahabari?
I think it depends with the setup, context. Sababu huwezi tu kuwa available all the time. Kuna times labda uko national team, kuna time uko kwa club, and maybe policies za hapo kuna directives, kuna rules and regulations on how to relate with the media and all that. Because pia saa zingine unapata pia watu wa media ni watu fishy. Unapata labda sawa tunapenda visibility, tunapenda, but you find that when there are positives, they don't write the stories. Kukiwa na scandal kidogo, they want to write, everyone wants to look for an interview, kila mtu anataka kudo interview. So unapata maybe hiyo time amekuambush, umesema tu vitu, akuambii, anakuquote, unaona? And then anaenda anaquote, anasema Wendy alisema kitu fulani. So mahali Wendy yuko anashangaa, huyu jamaa alikuwa ananipigisha story, kumbe alikuwa anaandika story, because some don't even disclose that I am doing a story on this and this and this. So hii inafanya saa zingine clubs zinakuwa hesitant kwa mchezaji yeyote kwenda kufanya interview bila authorization. Like you just need to inform them, get consent that I have an interview with, say, this media station and they want to ask me this and this. It's actually also very good to at least give whoever you're interviewing questions upfront, aweze kujua atajibu nini, because unaweza uliza kitu labda ana need kufanya research. Unataka kuuliza Wendy umefunga bao ngapi, labda ajui, ana need kwenda kuangalia amefunga nyingi mpaka amesahau. No. So it depends with the context, it depends with the setup, and also it depends with the rules ambazo zinagovern mchezaji mahali yuko, be it Club level, national team ama hata work setup. Hata mimi mahali nafanya kazi siwezi enda tu kufanya interview kabla sija inform ya kwamba nimeitwa ama niko na interview na mwanahabari fulani nini nini. Yeah, so it also I think just depends.
Naam, shukrani sana Terry, na tutakuwa tunazungumzia kitu kingine tofauti. Coach, early this year tuliona whatever happened at Trans Nzoia Falcons was very embarrassing and kuna hii kitu inaitwa sexual harassment, especially kwa hizi timu za wanawake. Unapata kwamba wanaume ndo wengi ama ndo viongozi kwenye hizo timu, ndo makocha kwenye technical team ndo wengi. Hiyo picha ilikuwa mbaya sana coach, ya Trans Nzoia Falcons.
Yeah, ilikuwa ni picture si nzuri, but what happens ni kuna women wako trained kukuwa coaches, but clubs hawata imani nao ya kupatia mwanamke team that wewe unaweza ukahead team. Sometimes hizi team owners wao ni wanaume na wao ndio bado wana coach, so it's prone to happen. Nilikuwa na experience fulani kwa social media, wakati team yangu ilikuwa nafanya vizuri, somebody mentioned that maybe kuna kitu ingine kando ya football. So sometimes ni speculation, sometimes ni vitu real zile zina happen, but zinatokea wapi? Zinatokea kwa leadership, kwa maybe lack of knowledge, na maybe coach haelewi role yake na mchezaji pia hayuko empowered. Hiyo ndio maana.
Okay. Wendy, wewe ni mchezaji, maybe umesikia kitu kama hiki kina happen kwa timu za wanawake ama kuna any player ambaye ameshare na wewe about issue kama hii ya Trans Nzoia Falcons?
Hata mimi nilipata kujua kutoka kwa social media, na naweza sema mimi binafsi sijawahi pitia harassment yoyote, na ningehimiza wale wachezaji wenye wako kule nje na wale wadogo, wale wachanga wenye wanapitia changamoto kama hizo, wajitokeze, waweze kuongea na waweze kuwa report.
Okay.
Kuna associations kama KEFWA wenye wanatetea haki za wachezaji, so na feel hiyo ndio the right channel kama mchezaji unaweza enda kusaidika pale. Yeah.
And I'm glad that FKF ilichukulia hatua swala hilo ikaweza kupeleka issue hii kwenye FIFA na natumai kwamba haki itakuwa inatendeka. Terry, last year wachezaji wengi sana dumped the local league for greener pastures. Wengi waliongelea hiyo story. Kwa upande wako, hii ni kukuza soka yetu ama ni kuiangamiza zaidi?
Saa zingine mi husema I choose to look at things from the positive side. Ingawaje last year pia ukikumbuka kulikuwa na confusion, kulikuwa na hiyo story ya ban na vitu kama hizo. So unapata mchezaji mahali yuko labda anafikiria, sasa sababu Kenya iko suspended nitacheza CAF Champions League. Maanake labda alikuwa ameset goal yake fulani, anasema at the end of the season anataka kuwa katika team ambayo ita qualify icheze kwenye qualifiers pale regionals na iende CAF Champions League. So unapata players wengi walikuwa it was easy for other clubs ambazo ziko kwa hizo competitions, say Simba, kukuja kuambia Wendy, kuja ucheze timu yetu maanake tunaenda CAF. It is a very lucrative platform, and so the player will easily just go ndo apate hiyo opportunity, maanake ajui labda akicheza pale atapata nini, because ukiangalia last season hatukuweza kutake part katika CAF Champions League. So for me, ukisema mambo ya watu kwenda Tanzania, labda aliambiwa kuja utapata platform ya visibility na pia tutakupatia pesa. Sasa akiangalia labda mahali yuko hamna pesa, anaona let me just go and try and make money and also get that platform where I can be seen and probably get more opportunities. So kwangu mimi naona labda that was the reason as to why so many people went to, there was that overhaul ya watu kwenda Tanzania. So nili choose kuiangalia positively, ingawaje when I was talking to Beldin earlier, I got the gist vile yeye alikuwa anaifikiria in terms of inaweza affect league yetu ama i affect national team yetu, because wale wachezaji wakienda kule nje, you don't know their level of training You can't easily monitor them. Unlike kitambo mali ilikuwa watertight. Unajua, say Spedag iko na wachezaji kama wanane national team, ama Vihiga Queens iko na wachezaji kama wasita. I can go and monitor ama hata uchangie regime yao, regiment vile watatrain, vile in preparation to the bigger picture ama the bigger goal, which is the national team. So yeah, iko na positives na iko na negatives.
Kocha, wewe ni mfano mzuri sana kwa wanawake ambao wamejitosa kwenye tasnia ya wanaume. It's a male dominated industry. Actually, naweza kupatia mfano mkubwa. 99.9% ya watu ambao wanafanya kazi ni wanaume. At times men ndio wana dominate industry. Maybe nini kimekufanya ukaweza kustahimili? Najua umepigwa mateke, umepigwa makofi na watu wengi. Nini ambacho kimefanya ukastahimili kuwa mtu ambaye upo kwa sasa?
Kabla nijibu hiyo, ningependa kuongezea kitu kwa hiyo swali ya Terry. Nataka tu kuonyesha ya kuwa wasichana walisonga wakaenda kwa ligi nyingine wakati kulikuwa na confusion. What does that tell you? That tell you that ligi yetu iko juu ya hizo ligi zingine. That also tells you that we have a lot of quality. Do we have Tanzanians playing in Kenya? Can they fit in our teams? It's also a good question to think about. Inamaanisha tuko juu kwa ligi yao. Maybe or hata si maybe, now that we are back, we are most likely to see them come back again and play our league, and we are looking forward to that. Kwa swali lako sasa, how do I overcome? First of all, naweza sema kitu ile unahitaji kama binadamu ama kama mwanamke kwa industry ni knowledge. Just understand what you're doing, understand what's happening, be knowledgeable, go for classes, then utakuwa tu on top of your game. When you're on top of the game, things happen. Inakuwa si ati niko hapa kushindana na wanaume, you just do your thing, alafu ina lainika tu yenyewe. Changamoto ni ile nilikuwa nimezungumzia mwanzo, hakuna imani. Si ati hakuna wasichana wengine wale hawezi fikisha teams level za juu, lakini hakuna tu imani. Huyu ni girl child, hii field iko dominated na men, mtu anafeel tu sitaki kugamble. But I will tell you for sure, if given a chance, women can do better than men. Yeah.
Coach, FKF imeleta hizi courses zipo na kuna wengi ambao wanataka pia maybe kuwa kama wewe, wanataka pia kusomea kosi hizi. Maybe mtu qualities ni gani ambazo kocha anafaa kuwa nazo ama mtu anafaa kuwa nazo ili kuweza kujifunza na kuwa kama kocha?
First of all, unafaa kuwa passionate that you want it. This is what you want to do. Una enjoy soccer. Most of us coaches played football first. But after football, si kila mtu ako interested ku coach. Kuna mtu anataka kufanya maybe management kwa the same field. Kuna mtu anataka kufanya analysis kwa the same field. But lazima uwe passionate uamue hii ndio kitu nataka kufanya, and then you start going for it. Courses ziko, FKF wanaoffer courses za D kwanza ziko mingi sana. Ukitaka tu una register for D. After D, if you've done well, you qualify to go and do the next one, which is C license. After C license, B license, A, and then God willing, maybe you do a pro license later. What do you need? You only need to show up as a woman. Sometimes people think that we want things on silver platter. Never. We work. Tuna work na tunang'ang'ana tuonekane. Sometimes we need to hold each other's hand. At least tuvute mtu aje hapa hivi juu. But sometimes we just need to remind ourselves that we are capable, we have the capabilities, and we are not women, we are human beings just the same as men.
Kuna wengi wanaweza sema kwamba maybe kwa ufupi tu, kuna wengine wanasema kwamba mimi nilikuwa mchezaji, nilikuwa defender mzuri, kwa hiyo naweza kuwa kocha, mimi nilikuwa goalkeeper mzuri, naweza kuwa kocha. Mafunzo haya yana umuhimu gani kwa wale hata wachezaji wa zamani ambao wamestaafu kucheza soka?
Kitu ya kwanza, wengi wetu tumeanza kufanya coaching. Kama mimi nilianza kufanya coaching nikiwa na 12 years. Nilikuwa na coach watoto wadogo. Sina masomo yote ya coaching. Niko na passion na understand kitu ile coach wangu ananiambia na transfer hapa chini. Ukishakuwa na hiyo understanding na unaitaka, just build on it. It is as easy as that. Hizi masomo za D, Wewe uko kwa branch, you register from your branch. It is very easy. Uko aligned to a certain branch, maybe uko Kakamega, maybe uko hapa Nairobi, either east ama west, register tu kufanya course. After hapo hivi, know what is your next step, know what you're supposed to do. Ukisha understand vile kunafaa kuenda, then it's easy for you, because if you do a D license, then you have to practice for at least 6 months, actively coaching for 6 months, alafu ndio uende ukafanye C plus. Then hapo again you need to do one year and then ndio usonge kwa the next. But what most of us want is to be taken from home to come and do it. Enda kwa timu yoyote, volunteer. That is where we started. That is where I started. Unaenda kwa timu hapo mtaa, una volunteer, unakuwa active, and then you pursue it.
Wendy, hii Golden Boot ni kama imeenda Kiambu County ama ni mapema sana?
Naona bado tuko na muda. Mwanzo naweza sema nimekuwa na season nzuri wakati nimerudi, na that is because nimekuwa na a good support from my teammates, the coaches and the club. They really believed in me, wakanipatia nafasi na wamekuwa wakinipush kukuwa better every day, not only kwa training but also in the game. So right now my focus ni kusaidia team kushinda mechi, kila mechi, na pia kutia bidii kwa sababu mechi zinakuja bado ni nzito. So we take one game at a time. So I'm looking forward to continue with the scoring record, na najua haitakuwa rahisi, but najua nitatia bidii. Yeah.
Tuangazie national team Harambee Starlets, na maybe huenda muda wote mwezi huu wakaingia kambini kama timu ya taifa ya Harambee Stars. Tulimiss AFCON, tukamiss maybe chance ya kwenda kucheza World Cup. Maybe unaonaje Harambee Starlets sahi na wale quality players ambao tuko nao?
We are blessed. Kenya tuko na talent na federation imetupatia hiyo platform ya kupave ways, na ndio maana majority wameweza kwenda nje na wengine wanacheza in the neighboring countries kama Tanzania, na believe tukiwa na good preparation na tupewe ile support inafaa hiyo in terms of sponsorship, then wasichana watadeliver. They are able to perform because they have everything that it takes to perform. So sijaona reason yoyote yenye inaweza kuturudisha nyuma, kwa sababu kumekuwa na progress since 2016 na hizi miaka zimekuja tumeweza kushinda CECAFA na tumeperform vizuri. So na believe tu ni hiyo support na sponsorship na pia kukuwe na goodwill. Yeah, tutafika mbali.
Okay. Terry, umekuwa national team na tulimiss AFCON, hiyo ni last year. We don't want to talk about that because it's gone. Na kwa sasa tunajiandaa kwa Africa Women, the AFCON ambayo itakuja the next edition. Maybe unaonaje Harambee Starlets? Umekuwa hapo. Unajua wakati wako na sasa ni kuna very big change. Unaionaje Harambee Starlets? Tuna qualify kwenda AFCON next edition?
Siku hizi inaitwa WAFCON.
Okay.
Okay, sitaki kusema naiona, but najua tuko na quality because so far team haijakuwa assembled, but najua kuna quality. So vile tu Wendy amesema kuna quality nyingi sana, vile tu Beldine pia amesema tuko juu. That is why mnasema watu wanaenda Tanzania, because mtu atachukua mtu ambaye hajielewi. So for me nadhani with good preparation na pia mindset tunaweza, sababu unakumbuka last time tukimiss out, I think iliuma watu sana. So wataenda kupita na kila mtu mwenye ako mbele yao because they want to be there. Hata Burundi ilienda WAFCON for the first time in history. So ukiangalia regionally vile wameweka qualification nini saizi, Unlike before, mahali ulikuwa ukianza tu game ya kwanza ushagonganishwa na Nigeria, ama ya hiyo ingine uligonganishwa tena na South Africa. Sahii kuqualify ni easy, na pia ni ukiangalia Kenya iko juu katika hii region, so inakuwa rahisi sana kuqualify. So kwangu ni ku aim tu kuqualify and then pia World Cup tukiweza tuweze kwenda, because it's high time.
Coach, one of the ways ya kugrow local football ya wanawake ni kusisitiza. Last year CAF ilisisitiza kwamba clubs ambazo zinataka kucheza kwenye zile championship za CAF ziweze kuwa na timu za wanawake. Do you feel that this is a way of growing maybe women football in Africa?
Yeah, it's a positive way to grow women football. Changamoto tu ni clubs zetu mingi tayari hizo za wanaume zina struggle, but kuna clubs zile tayari ziko na women team. For example, Mathare United wamekuwa na women team for a very long time, wamekuwa wakistruggle, women team yao pia ina struggle, but it's there, so it's something very positive. Nairudisha pia kwa technical department yetu that there's an under 19 that through the office of CS, kuna ligi ya under 19 ama tournament ya under 19 ile inapangwa ianze from county level ikija juu mpaka national level. Kutoka hapo hivi we can build women teams. Kutoka hapo hivi we can see and tap new talents. From there we can go working on at least already what we have seen, and we can see areas that we need to work on. So I think itakuwa kitu poa sana kama women watakuwa involved as much as men watakuwa involved kwa hiyo shughuli ya under 19. From there tutakuwa tumetengeneza na tutakuwa ready for any competition. Hizi ma under that we rarely participate, maybe under 17, under 18, 19, 20, na from there it's a platform for us, na hizo ndo structures that countries zingine wanatushinda nazo. Structures si kitu kubwa, structures ni team imeamua kuadapt, structures ni technical team yetu imeamua kuwork on something that we can build from this category to the next, ama we are sure that we can have something from this category going to the next mpaka tufike kwa senior level. Yes.
Tumezungumzia timu ya taifa ya Kenya wanawake Harambee Starlets, na tuna matumaini makubwa kwamba huenda tukafuzu kucheza michuano ya mataifa bingwa barani Afrika upande wa wanawake na pia kuingia kwenye kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Wendy, kuna issue hapa kwenye wachezaji na contracts na timu. Wakati mwingi unapata most of the players wakiingia kwa hizi timu hawasaini any contract. Maybe hili ni changamoto kwenu?
Naweza sema pia ina depend kwa kila club iko na sheria zake na mikakati zake. Naweza sema majority hawako aware na hawajui hata wakipewa contract how they'll go about it, na wa consult pia. So kuna hiyo lack of information around it. So inaweza kuwa vizuri sana kama sisi wachezaji, kama tunaweza pata mafunzo ya kutuelekeza na kujua jinsi ya venye tunaweza kuhandle hizo contracts, na pia usikuwe na excitement wakati maybe umepewa contract, soma uelewe, na kama hauelewi tafuta mtu ana hiyo experience aweze kukusaidia ndio uweze kuona venye utasaidika kama mchezaji, kwa sababu wachezaji wanahangaika kusema ukweli, na inapata a lot of them wana go through frustrations, na inapata saa zingine hauwezi kucheza kwa sababu umefungiwa kwa club, hujapewa release na vitu kama hizo. Yeah.
Terry, mkiorganize ka training hivi mkishirikiana na shirikisho FKF, maybe kuleta hao players pamoja, mwafunze jinsi ya maybe wakipata wakienda kucheza pro wanavyosema, yani waweze kuelewa jinsi wanastahili kuhandle hizo contracts. Kama hawajazielewa, wanafaa kwenda kwa nani ambaye awaeleze zaidi kuhusiana na hizo contracts? Manake unaweza pata mchezaji anadai pesa na hakuna kile kitu ambacho anaweza enda kuclaim nacho kwamba anadai timu. Maybe unazungumzaje hilo swala?
Actually, tukienda kwa teams zingine, kwa hizi drives ambazo tunafanya, we normally tunafanya training kidogo, lakini sio robust.
Stories za contracts, we give them information on how if you go unpaid, vile unafaa kufanya, because kuna wachezaji labda akishapatiwa contract ameambiwa, "Wewe chukua hii contract, tumesign 15 years."
Yeah.
So yeye asipolipwa the first year, yeye ametulia tu, lakini unajua uko na haki kulingana na FIFA regulations ya ku terminate hii contract usipolipwa for 3 months. But vile tu Wendy anasema, hiyo information haijakuwa, haija sink. Kuna watu hata akiambiwa labda atasahau ama hataelewa na hatauliza. So we need to find, tutafute hiyo knowledge pia. Wewe kama mchezaji, kuna vitu nyingi, kuna code of ethics. Unapata kama sahii kuna issue za match fixing, kuna code of ethics pale, mtu labda hajawahi interact nayo, lakini kuna zile vitu zinaweza kukuguide, zikuonyeshe penalties, the dire penalties ambazo unaweza face uki engage in doping, for instance, ama match fixing ama kitu kama hiyo. So contracts ni kitu important sana. Ukipatiwa contract, una need kuisoma, ama kama huwezi interpret, look for someone else to do it for you. And that is what we are planning to do pia katika in our, we are affiliated to FKF, so in our next engagements tunaweza pia suggest ya kwamba kukuwe na, say, a circular ama something that mchezaji anaweza refer to kwa issues za contracts na nini nini. But sahii imekuwa poa because hata vile Wendy anasema, timu ikikukatalia, when they report to FKF, huwa FKF ina take action from where they sit. So si rahisi upate saizi mchezaji, unless hana information ama ajui kama anaweza contact FKF ama anaweza report mahali asaidiwe, then atakaa. Lakini yule ambaye anajielewa, anajua right yake, utapata atapiga simu aseme, "Mimi niko na shida hii." Mwingine atatuma email, mwingine ataandika barua, a report, because if you don't report these issues, it never happened. Same tu na hata hizo zenye unasema za sexual harassment, you need to report. If you don't report, it never happened.
Naambiwa muda umeyoma, lakini kwa sekunde 30 maneno ya mwisho, tufanye nini? Watu waambie hata watu wakuje uwanjani watch Ulinzi Starlets wakipigana na Vihiga huko uwanjani.
So mi kitu naweza sema ni women football iko na potential kubwa na itakuwa force in the next few years. So mtu yote ambaye anataka kuassociate na women football, you're in the right place. Usituhepe. People play, teams zinacheza beautiful football, so mnaweza come support because we need the support, we need funds, and also we need to sell the brand so that we can attract sponsors. Na pia next time tupate tuna unveil sponsor hapa wa ligi ya wanawake, itakuwa raha iliyoje. So sisi tunaomba tu always goodwill, watu wako na goodwill kwa game, well wishers na sponsors wa come on board so that we work together.
Coach, sorry, coach, tunataka kuona huko kwa ligi ukicoach hata timu ya AFC Leopards. Naambiwa Makolanders ndio sasa timu ya AFC Leopards. Tunataka kuona pia hapo ukichangamka changamka changamka.
Kwa ligi utaniona hivi karibuni. I'm working on it. Na kitu naweza sema, naweza nika push wasichana sana. They can do it. We jitokeze, do your part, grow, soma, ingia hizi classes. Wachezaji wengi, watu wengi wa ball wanaogopa classes. Ukipata opportunity ya kuingia class, ingia class, have that knowledge. Hakuna mtu atawahi kukunyang'anya. If you won't coach na hiyo knowledge yako, you will come here and do analysis. Someday utaenda ufanye kazi ingine, maybe utaenda ufanye refereeing, utakuwa na understanding. Ukishapata understanding ya game inakuwa ni rahisi sana kwako. But naweza urge wasichana, timu za wasichana zijibrand, just as Terry is saying. In the next few years tutaona vile ligi za wasichana zitameremeta hapa.
Wendy, first leg inakamilika hii weekend if I'm not wrong. Kuna mechi kama mbili zimesalia. Umefunga 13 goals. Maybe should we see you double the goals?
Well, I think naweza sema na enjoy, nafurahia kwa kusaidia team na natumaini ya kwamba itaendelea hivyo mpaka second leg iweze kukamilika, na najua it's a tight race, but the most important thing ni kusaidia klabu yangu iweze kupata title. Hiyo ndio kitu muhimu sana zaidi. Ndio.
Naam, shukran sana kwa muda wenu na shukran sana kwa mdahalo ambao tumekuwa nao Kuhusiana na timu ya wanawake ya Kenya Harambee Starlets, soka ya wanawake. Natumai kwamba we'll be good ambassadors, tuweze kupeleka habari njema kule mashinani, kuambia watu kwamba soka ya wanawake pia ni sawa na timu ya Gor Mahia ama derby, pia huku kwa wanawake pia kuna derby. Na mtazamaji, ni mdahalo ambao tumekuwa nao kuhusiana na soka ya wanawake, na tanukuu maneno ya waziri wa michezo Ababu Namwamba alisema kwamba women football is no longer taboo. Kwa hivyo ikipewa kipaumbele na ikikuzwa vizuri itakuwa ni ya kutisha zaidi. Nimekuwa wako Ruth Toto Arege, na kwa sasa napeleka moja kwa moja kwa mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya wanawake Harambee Starlets Doreen Nabwire ambaye yupo ange na tayari ameshafika pale kuweza kufanya hiyo draw. Timu ni 32, mabingwa watetezi Ulinzi Starlets pia wapo kwenye kinyang'anyiro hiki. Kuna timu nyingi tu ambazo tutakuwa tunajua wanacheza na kina nani, na ratiba hiyo itakuwa inatolewa muda usio kwa mrefu. Doreen Nabwire, kazi kwako.
Shukran sana, asante sana Toto Arege, asante sana to our panelists Wendy, Terry and Beldin. Ladies and gentlemen, now we will move to the business of the day, which is the draw for the FKF Women's Cup, the second edition in 2022-2023 season. So joining me on stage will be Beldin. Karibu Beldin. Terry, please join me. As informed, 42 teams engaged for this year's edition. We had the preliminary round played on the 18th and 19th of last month, where there were 11 matches played across the country, and 10 teams from the Women Premier League, 5 teams, top 5 teams from each Div 1 teams were given a bye in the first round. And after the preliminary round, the winners of the respective matches proceeded to the round of 32. We had 2 best losers who joined the team, and now we are at 32, where we'll be conducting the draw today. So this is the second edition, ladies and gentlemen. Again, the defending champion is Ulinzi Starlets. We hope this year they will retain the trophy, or we have a new winner. So we seeded, and the seeding, we picked top 6 teams from Women Premier League and put them in pot A, alongside top 5 teams from Div 1 clubs also in pot A, so making 16. And those will be away teams. And then we have pot B with the rest of the teams, 6 of which are from county and regional leagues. So, ladies and gentlemen, to start us off will be Terry Ouko for match number 1. So match number 1 will see Vickers Queens. Vickers Queens from Nakuru County. Vickers Queens from Nakuru County will host. Vickers Queens from Nakuru County playing in Nakuru County League will host Royal Starlets. Royal Starlets from Trans Nzoia playing in Division 1. For match number 2, ladies and gentlemen, for match number 2, we'll see UOE also from Nakuru County. UOE from Nakuru County will host UOE from Nakuru County League will host Eldoret Falcons from Eldoret, Uasin Gishu County. So that's match number 2. Ladies and gentlemen, over to match number 3. Match number 3 will see Coast Starlets. Coast Starlets playing in the Women Division 1 League, Zone A, will host Coast Starlets from Coast playing in Division 1 League will host Mombasa Olympic, also playing in the Women Division 1 League from Mombasa County. Match number 4, ladies and gentlemen.
Match number 4 will see Kisumu All Starlets. Kisumu All Starlets playing in the Women's Premier League from Kisumu County will host Kisumu All Starlets playing in the Women's Premier League will host MTG United from Kilifi County. Match number 5. Match number 5, ladies and gentlemen. Kolo Falcons from Nyanza. Kolo Falcons from Nyanza playing in the Women Division 1 League. Kolo Falcons will host Vihiga Queens FC from Vihiga County. That's match number 5. So moving on to match number 6, ladies and gentlemen. Match number 6 will see Sunderland Samba from Nairobi County also playing in the Women Division 1 League. Sunderland Samba FC playing in the Women Division 1 League. And they will host Kisped Queens from Nyanza playing also in the Women Division 1 League Zone B. That's match number 6, ladies and gentlemen. Moving on to match number 7. Match number 7 will see Gusii Starlets FC from Nyanza County in Kisii, also playing in Division 1 Zone B, Gusii Starlets. And Gusii Starlets will host Ulinzi Starlets, the defending champion of the FKF Women's Cup. Gusii Starlets will host Ulinzi Starlets. Match number 8, ladies and gentlemen. For match number 8, we'll see Kangemi Starlets playing, Kangemi Ladies FC playing in the Women's Premier League. The Nairobi-based team will be hosting Soccer Sisters, also from Nairobi, playing in the Women Division 1 League Zone A. Moving on to match number 9, ladies and gentlemen. Match number 9, ladies and gentlemen. Migori Education Center from Migori County, playing in the County League of Migori, will host Thika Queens. Will host Thika Queens in match number 9. Match number 10, ladies and gentlemen. Zetech Sparks. Zetech Sparks playing in the Women Premier League. The Nairobi-based team will host Bungoma Queens playing in the Women Division 1 League Zone B. So there you have it, match number 10. Moving on to match number 11. Match number 11, ladies and gentlemen, we'll see Young Bullets from Nandi. Young Bullets from Nandi playing in the Regional League will host Nakuru City Queens playing in the Women Premier League. Match number 12, ladies and gentlemen. Match number 12 will see Macmillan Queens playing in the Women Division 1 League in Zone A. Macmillan Queens hosting Gaspo, also playing in the Women's Premier League, Nairobi-based team. Match number 13. Match number 13 will see Kapsabet Starlets. Kapsabet Starlets playing in the County League will host Kibera Soccer Ladies playing in the Women Division 1 League Zone A. That's match number 13. Moving on to match number 14. Match number 14 will see Kayole Starlets, the Nairobi-based team playing in the Women's Premier League. Kayole Starlets Will host Falling Waters from Nyahururu County, playing in the Women Division 1 League Zone A. Match number 15, ladies and gentlemen. Match number 15 will see Kahawa Queens. Kahawa Queens playing in the Nairobi Regional League. Kahawa Queens will be hosting Bunyore Starlets from Luanda. Bunyore Starlets playing in the Women's Premier League, and that's match number 15. Ladies and gentlemen, our last match, match number 16. We'll see Fortune Ladies from Mombasa. Fortune Ladies from Mombasa County host Gideon Starlets from Nyanza. Match number 16, ladies and gentlemen, we'll see Fortune Ladies and Gideon Starlets from Nyanza. There you have it, ladies and gentlemen, our 16 matches for the FKF Women Cup round of 32. As you've heard from our panelists, indeed the future of women football is bright, our potential is immense, our passion is tangible, our goal is attainable, and the World Cup dream 2027 is a reality that we can achieve. Thank you, ladies and gentlemen, and welcome once more.